Kwa hiyo kwa vile ni fair play, niwapongeze Teku. Hatukutarajia Teku wavunje rekodi ya Kukom. Kukom ndio waliweka rekodi mwaka jana kuchukua both football na netball. Sasa mwaka huu tena naona Teku mmewalipa, mmechukua netball na nizungumze jambo moja la muhimu sana ambalo tuliongea na viongozi. Kwanza sisi Dream FM ni watu tunaopenda michezo, sawa eh? Na kiukweli hata manager atazungumza mwaka huu, sisi furaha yetu ni kuviunganisha
Ambayo yanaonyesha namna gani kama pale awali nilivyozungumza, tulizungumza pamoja kwamba hapa tunadumisha undugu, urafiki, kuwa pamoja, japokuwa hawa jamaa wamechomoka tayari, wamechomoa, lakini bado liko pale pale kwamba wote nyinyi sisi ni kitu kimoja na michezo ndio inatakiwa namna hii. Kwa hiyo niwatakie kila la heri katika masomo yenu mnaendelea. Nashukuru sana, nawashukuru wote kwa kufika na kushiriki mashindano haya. Mwakani ya mashindano, sababu mimi mara ya kwanza nimefika, ndio nilikuwa najaribu kuangalia mambo yakoje na nini. Kwa mwakani nafikiri tutakuwa tumepata udhamini mkubwa sana, kwa mtafurahi wengi, maana tutatoa zawadi za wafungaji bora, makipa bora kwa mwakani. Hiyo na ahidi. Kwa hiyo nawashukuru sana. Pengine si nafasi nampa nafasi sasa Prof aweze kutoa neno kidogo baadaye. Asante sana. Karibu sana. Dokta, asante sana.
Napenda sana kuwashukuru Dream FM kwa kufikiria kuwachangamsha vijana wetu Mbeya. Nafikiri bila wao tusingekuwa kwenye hali ya namna hii. Watu wote tumefurahi. Nafikiri kwa wiki mbili tulikuwa tukishindana, na nafikiri katika mashindano lazima atapatikana mshindi, lakini kwa ujumla wote tumekuwa washindi kwa sababu tumeboresha afya zetu, tumepata furaha, tumechangamka kwa ujumla. Hata mimi kwa kweli hata sikutegemea, hii ni mara ya kwanza mimi kuhudhuria kwenye michezo yenu, lakini ningependa kwamba ningekuwa nimehudhuria michezo yenu yote ambayo mmeicheza, kwa sababu nimekuta vijana wana furaha, wachezaji ni wazuri kwa kweli, mpaka nikaanza kushangaa hii Mbeya City ya kwetu kwa nini iko hoi namna hii, wakati vijana ni wazuri kabisa wanaoweza kuwafunga hizi timu zote za kutoka nje. Nafikiri inabidi tuongeze bidii katika michezo, tuandae hii michezo mara kwa mara ili kuboresha afya zenu wote na tuweze kupata matokeo ya afya zetu kuwa nzuri na pia kupata wachezaji wazuri wa michezo yote ambayo tunaifanya. Kwa hiyo kwa Teku kwa kweli nawapeni hongera sana kuchukua kombe la football na kombe la netball kwa mwaka huu. Kwa wale wengine runners up na wenyewe pia nawapongeza sana, kwa sababu kuwa runners up nayo sio kitu kidogo, kuwa wa pili hata kuwa watatu sio kitu kidogo. Katika kinyang'anyiro hapa nafikiri kulikuwa na timu ngapi? Nane. Kulikuwa na timu 8 na hizo sio timu chache. Kwa hiyo nawatakia sikukuu njema inayokuja. Tutakapoonana tena mwakani tuandae michezo mingine mizuri zaidi. Nafikiri tu involve shule zingine nyingi zaidi. Nafikiri hapa tuna colleges nyingi kuliko hizi 8 ambazo tumezitaja hapa. Nawashukuruni sana. Asante.